Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM John Mbadi kwa mara nyingine ameshutumu baadhi ya viongozi kutoka Homa Bay kwa kuingilia na kuchochea michujo ya ODM iliyokamilika. Mbadi ameonya walioangushwa kukubali kushindwa na kuungana na washindi wa mchujo kupigia debe chama hicho na mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga.
Kwa mara ya kwanza kuonekana hadharani katika kaunti ya Homa Bay miezi mitatu baada ya kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya Homa Bay, Mbadi amerudi kwa kishindo na kulimbukizia lawama baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Homa Bay kuvuruga mikakati ya mchujo wa chama cha ODM.
Because when you find a candidate getting hold of a election gadget and running around with it, and only nomination is done in only one polling station, like it was in my ward. A classical example, my own ward, the national chairman of the party. Nomination was to be done in 7 polling centers, and only one election was conducted in one. I mean, clearly there was a problem. And it is the leaders who interfere with this exercise.
Aidha, Mbadi anatabiri kuangushwa kwa baadhi ya viongozi ambao hawakuteuliwa kwa njia ya haki.
The party here must organize itself. And as the national chairman, I might sound an alarm to our party in Homa Bay and to our team in Homa Bay, to our candidates in Homa Bay. Come together. These are necessary internal fights, because as we speak, you hear of some people campaigning for other people, others are campaigning for others, others are attacking the others in the social media. It will not help the party's cause.
Japo wameshtumiwa vikali, wanachungwa hao wakiongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' wameendeleza kampeni zao wakisisitiza watashinda na mfumo wa six piece.
We believe that Raila Odinga is going to be the president, but if he's a president and he does not have governors who subscribe to his ideology, Babacare will collapse. If he's a president and he does not have senators who subscribe to his ideology, the 35% promise to counties will not be a reality. If he's a president and he does not have members of National Assembly aligned to his ideology, then even the bills that we need to transform Kenya, the constitutional amendment bills and the bills that will transform Kenya into an industrialized economy will not be able to pass through parliament.
Swala ambalo limekataliwa na wagombezi huru wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero ambaye kwa sasa anamezea mate kiti cha ugavana wa Homa Bay.
No six piece because the president of the coalition is going to stand in Azimio. And in Nairobi, our president Raila Amolo Odinga is going to vote for a Jubilee candidate as the governor. So here there's no six piece. There are only six pieces.
Ni hali ambayo imeweka wapiga kura katika kaunti ya Homa Bay katika njia panda, wengine wakichukua mkondo wa chama na wengine wakichukua mkondo mbadala. James Latano, runinga ya Citizen kutoka mji wa Homa Bay.